Niliposimama ni mbele ya geti kuu la kuingilia kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, uwanja ambao leo kunapigwa mchezo wa kombe la FA hatua ya robo fainali, Young Africans wananchi dhidi ya Geita Gold kutoka pale mkoani Geita. Mchezo huu ni mchezo ambao unawakutanisha hawa kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Ni mchezo ambao wengi wanatamani kuona nini ambacho kitatamatika baada ya dakika 90 ukilinganisha na mchezo wa mwisho ambao ligi kuu Tanzania bara waliocheza hapa hapa kwenye uwanja wa Azam Complex, wananchi wakiibuka na ushindi mbele ya Geita Gold. Mshindi kati ya Yanga na Geita anakwenda kukutana na Singida Big Stars ambaye tayari amekata tiketi yake kwenda hatua ya nusu fainali, amesiti chini anaangalia mchezo na kusubiri nani ambaye atakuja kwenye hatua inayofuata na kumenyana naye. Mpenja TV tumefika hapa, lengo ni kuhabarisha na kupa matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo husika kufika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Olive Trend. Tuzungumze na mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja mapema. Lengo ni kufahamu wanaonaje mchezo huu, mchezo unakwenda kuwa vipi? Watatuambia hapa, watupe maoni yao yenye upana na hadhi ya kimataifa. Hapa ni Azam Complex Chamazi, dimba la Azam FC ambalo leo sio Azam tena wanacheza hapa, ni wananchi Young Africans dhidi ya Geita Gold kutoka Geita. Mwanamichezo kana sisi mpaka atakapofika tamati. Karibu kaka, vipi hali?
Fresh ndio kama kawaida.
Sana kwema, wazima?
Kwema kabisa ndugu. Safi kabisa.
Kabla hujazungumza mengi, uzi umeacha wapi?
Uzi kutokana na mazingira ambayo nilipotokea leo, kwa hiyo sikupitia nyumbani kuchukua uzi yani. Lakini mpaka hapa nimewakilisha sababu ni mwananchi, yani haijalishi kwamba ni na jezi sio na jezi, damu yangu tu.
Umefika eneo la tukio.
Nimefika ni watukio yani.
Sawa. Leo dhidi ya Geita hatua ya robo fainali, unaliona chama lako likitinga nusu?
Nusu finali mimi naenda, yani kiufupi tu msimu huu mimi bado natetea ubingwa wangu. Yani haijalishi nacheza nani na wakati gani. Yani Yanga sasa mpaka sasa hivi najieleza kwa watu ambao wanakuwa nao yani. Sisi wenyewe sasa hivi wananchi Yanga, ushauri kwamba yani kucheza kwa Yanga tunachelewa. Yani tungependa sasa hivi Yanga icheze Jumamosi kama leo, Jumatatu, Jumatano. Yani tukikaa wiki nzima bila kupata burudani, yani kama mpaka tunaumwa unajua.
Mnachoka?
Yani tunachoka, tunataka burudani ije muda wote.
Okay.
Kwa hiyo ikikaa Yanga wiki nzima mpaka nauliza kwa nini Yanga haichezi? Kwa nini mtu fulani simuoni Musonda, kwa nini simuoni Musonda, kwa nini simuoni Mayele? Yani ndio ipo hivyo yani. Kwa hiyo kuhusu swala matokeo, yani hilo ni swala la muda tu yani.
Okay.
Yani hilo swala la muda ambao wakati wote muda wote. Yanga sasa inakufunga muda wote.
Nakuelewa. Mchezo wa leo hamna goli ngapi?
Hamna. Kwa sababu wa Geita kidogo tunachembe yani tutafunga tu goli 3 yani.
Hamna.
Hamna yani. Kwa sababu mimi nikimwangalia tu Mayele, nikimwangalia hapa ana score, nikimwangalia Musonda, Clement Mzize, wale watu wa juu tu yani. Yani wanatosha yani.
Nani ambaye anaingia kambani leo kwenye hizo goli tatu?
Kwenye goli 3 hizo. Yani mimi naona kama namuona Musonda anaingia kambani, na namuona Clement Mzize anaingia kambani.
Musonda ngapi? Mzize ngapi? Maana goli tatu umetaja watu wawili.
Goli 3 watu wawili. Mimi namuona kabisa Musonda anaweka 2 leo, Clement Mzize naye anaweka 1.
Zinatimia tatu.
Zinatimia 3.
Sawa. Msimu huu kama mashabiki wa Young Africans ni kwa kiasi gani mnatamani kubeba kombe la FA? Kwenye ligi ni kama vile tunaweka kwenye uzani wa asilimia 50 kwa 50, japokuwa Young Africans anaongoza kilele. Kwenye kombe la FA nafasi bado ipo. Leo mnacheza mchezo wa robo finali, mkienda nusu ni hatua moja kwenda finali. Kiasi gani mnatamani kutoa hili kombe?
Kwanza nataka nikukatisha kauli yako kusema kwamba 50 kwa 50. 50 kwa 50 sio kweli. Kwa sababu kwanza michezo ipo na mpia na uheshimu, lakini kwa kusema 50 kwa 50 sio kweli.
Lakini michezo ipo.
Tunacheza na nani? Kwa sababu ukisema 50 kwa 50 leo hata kama ukimwambia bwana nani ambao unamuona ambaye ana compete na Yanga uje. Kwa sababu ili Yanga akose ubingwa anatakiwa Yanga afunge mechi 3. Wewe ukiangalia ni ambao sasa hivi ukimwangalia ambao anaweza Yanga akakompare mechi 3 yani amzuie Yanga, wewe ukimwangalia nani yani? Kwa sababu hata wewe mtu ambaye anatufukuza sisi ukimwambia bwana cheza mechi na Yanga mechi 2 yani hawezi kukubali.
Nakataa. Sawa. Tuweke asilimia ngapi za ubingwa?
Mpaka sasa hivi imebaki 80% na mechi ya Jumanne itakuwa imefika 90%.
Kwa hizo 10 tunawachia.
Hizo 10 tunaachia.
Kwa 90 kwa 10.
90 kwa 10 yani.
Okay. Sawa. Huku kwenye upande wa kombe la FA
Kombe la FA mpaka sasa hivi yani na maana leo tukipata matokeo ya leo ujue. Sio nikwambie kitu. Mechi inayofuata mimi naona kama finali ile pale. Kwa sababu sijaona mimi mtu ambaye kutuzuia sisi tusicheze finali.
shinda hapa ni Singida Big Stars, yuko mbele ametulia, ameshakata tiketi yake ya nusu, anasubiri mpinzani.
Katangulia tuna kapu, lakini hela kwenda sokoni ndo ninayo mimi Yanga Afrika. Ila katangulia tuna na kapu ujue. Hela mimi ndo ninayo mimi hapa. Kwa hiyo kutangulia kwako mimi bado kunitisha kunijalisha. Je, wakati unatangulia hela unayo? Yeye katangulia na kapu, lakini hela ninayo mimi mfukoni.
Kwa ameenda sokoni akewekewe vitu kusubiria wewe uje ulipe.
Nije nilipe. Na maana yeye atasema tu na Nahitaji hapa wewe, sijui nataka, nahitaji miogo, nahitaji magimbi sababu mwezi mtukufu hapa. Nahitaji kitu fulani, nahitaji kitu fulani. Kwa hiyo katangulia tu yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo bado yani haiwezi kunitisha ni kuhusu hilo ujue.
Nikushukuru sana kaka.
Asante. Tuko.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.